Mfalme wa Swaziland ametangaza kwamba nchi yake imebadilishwa jina na sasa inaitwa Eswatini. Mfalme Mswati wa Tatu amesema hatua hiyo imechukuliwa ili kuadhimisha miaka 50 tangu nchi hiyo ipate uhuru wake kutoka kwa Uingereza. Jina hilo linamaanisha nchi ndogo iliyoko katikati ya Afrika Kusini na Msumbiji. Kinyume na nchi nyingine, Swaziland haikubadilisha jina lake ilipopata uhuru wake mwaka wa 1968 baada ya kuwa koloni la Uingereza kwa zaidi ya miaka 60. Mfalme Mswati wa Tatu alitangaza kubadilishwa kwa jina hilo wakati wa sherehe za uhuru katika uwanja wa michezo uliojaa watu katika mji wa pili mkuu nchini humo, Manzini.
Ningependa kutangaza kwamba Swaziland sasa italirudia jina lake halisi.
Peace, stability, and progress for the world.
Nchi za Afrika zilianza kutumia tena majina yao halisi kabla hazijakuwa chini ya wakoloni. Kwa hiyo kuanzia sasa nchi hii itaitwa nchi ya kifalme ya Eswatini.
Jina Swaziland linawaghadhabisha baadhi ya raia wa Swaziland kwa kuwa ni mchanganyiko wa Kiswazi na Kiingereza. Suala hilo limejadiliwa kwa miaka kadhaa na wabunge kuanzia mwaka 2015. Mfalme Mswati mwenyewe aliwahi kulitumia jina hilo jipya katika hotuba kadhaa rasmi zilizopita. Mfalme huyo amekuwa akiongoza kwa njia ya kufanya maamuzi ya bila kupingwa peke yake na ameshutumiwa kwa kuishi maisha ya kifahari wakati ambapo idadi kubwa ya wananchi wake wanaishi maisha ya uchochole. Nchi hiyo iliyo na idadi ya watu milioni 1.3 ina asilimia kubwa zaidi ya watu wanaougua maradhi ya ukimwi duniani.